Anaweza yote, yuko mahali pote, yuko mahali hapa na yuko kwingineko kokote kule. Haleluya! Yohana alikuwa analia kwa sababu hakujua. Wewe unalia kwa sababu hauamini. Na mimi nasema amini sasa, itakuwa kwako sawasawa na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Nasema amini na itakuwa sawasawa na kuamini kwako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kifungo cha uovu ambacho damu ya Yesu Kristo haiwezi kukifungua. Nasema hakuna kifungo cha uovu ambacho hakitaweza kufunguliwa. Swala ni wewe kuamini. Tulisema huko nyuma kwamba madhabahu za kifamilia, viringe, matambiko na mazindiko ya kifamilia yameleta mateso kwenye familia za watu wengi, na sisi wenyewe ni wahanga wa mambo hayo. Na tunapomwamini Yesu Kristo kupitia damu yake, kupitia kazi ya msalaba, madhabahu ya msalaba, tunafunguliwa. Haleluya. Tunafunguliwa na tunawekwa huru. Je, unaamini hilo? Muulize jirani yako, unaamini? Mwambie unaamini kwamba unaweza ukafunguliwa kutoka kwenye hicho kifungo? Mwangalie machoni, usiongee naye, muulize. Unamuuliza kwa niaba yangu. Nitakiwa nije hapo, lakini kwa sababu siwezi kufika hapo, hebu nisaidie kumuuliza jirani, unaamini Yesu Kristo anaweza kukufungua kutoka kwenye hicho kifungo? Amesemaje? Amesemaje? Isaya 41 mstari 21 inasema, toeni hoja zenu zenye nguvu. Tuko kwenye kikao cha kufunguliwa, kikao cha kuachiliwa, kikao cha kuwekwa huru, kikao cha kuvunja kila nira, kikao cha kuachilia huru walioonewa. Toa hoja yenye nguvu. Toa hoja yenye nguvu. Na hoja yenye nguvu ni ipi? Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Aliyachukua maovu yetu juu yake, ili sisi tuwe maovu tutokane na maovu yetu. Sisi wenye dhambi tuachiliwe kutoka kwenye dhambi. Yeye alifanyika kuwa dhambi ingawa hakuijua dhambi, ili aweze kutuweka huru sisi ambao tuna dhambi. Kwa hiyo leo siwezi kukubali dhambi nitese, uovu nitese. Yeye yupo kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Hoja yangu ni kwamba yote yanawezekana. Nasema yote yanawezekana. Kila aaminie yote yanawezekana. Wala hakuna neno lisilowezekana. Ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Na katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Unaweza.
Na hoja yangu ni kwamba pale msalabani alikwisha piga show. Si unakumbuka ile show? Unakumbuka ile show ya Yesu pale msalabani? Unakumbuka mambo ya mkogo wa Yesu pale msalabani? Biblia inasema pale msalabani alimfanya mkogo, akashangilia, akamvua shetani enzi, akamvua mamlaka, akamvua nguvu, akamvua uweza, akamuondoa, akampeleka kifungoni ili wewe na mimi tuwe huru. Yesu akasema, mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwangu, hana neno kwangu. Kwa hiyo usilie tena kwa sababu ya kifungo. Yupo Simba wa kabila la Yuda ambaye kwa damu yake anatufungua na kutuweka huru. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Uko tayari Yesu akufungue? Uko tayari Yesu akuweke huru? Unaamini vifungo vya uovu vinaondoka? Unaamini vifungo vya uovu vinakuachia? Vinaachia maisha yako, vinaachia akili zako, vinaachia ufahamu wako, vinaachia kazi zako, vinaachia nyumba yako, vinaachia ndoa yako, vinaachia biashara yako, vinaachia ukoo wako.
Amen. Amen. Amen.
Simama kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Ndio maana tuna ujasiri wa kuimba, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa
Chuma.